Ondoa vikwazo. Binti asome. JRT ni mradi mkubwa ambao HakiElimu inaotekeleza katika wilaya ya 12. Ni mkakati ambao umelenga kuwafanya wasichana waweze kubakia shuleni, lakini vile vile waweze kutoka darasa moja kwenda darasa jingine na kutoka kwenye ngazi moja ya elimu kwenda kwenye ngazi nyingine.
Na hawa wanaofanyiwa ukatili ambao wanapewa pia ufadhili wa masomo, lakini kuna wale ambao wako katika hatari zaidi ya kuacha elimu, au wanatoka katika mazingira duni, wanakosa chakula, wanakosa mavazi na vitu kama hivyo. Sasa sisi tunawabaini kama waratibu, tunawabaini, tukishawabaini tunawasiliana na HakiElimu. HakiElimu imeweza kutoa ufadhili wa watoto 32 katika halmashauri ya Arusha DC kutoka kidato cha kwanza kuwawezesha kupata mahitaji muhimu ya kuanza kidato cha kwanza. Vilabu hivi huwa tunawajengea uwezo wa kushona sodo kama ni miongoni mwa changamoto zinazokwamisha safari ya elimu ya mtoto wa kike. Anapokosa sodo ama pedi anakuwa anaacha shule ndani ya siku 3 hadi 5. Lakini pia tunawawezesha kupaza sauti zao dhidi ya ukatili. Tunawawezesha kutambua haki zao za watoto kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, haki yangu ndio hatima yangu.
Nimemwona mmoja kati ya binti zetu ambaye alipata changamoto, lakini HakiElimu ikamsaidia, na nimemwona katikati yetu. Naamini kwamba ni sehemu ya matunda. Kwa hiyo tunafurahi pia kuona HakiElimu inaweza kumsaidia mtu ambaye amepata changamoto na akaendelea.
Mradi huu unasisitiza jamii kuondoa vikwazo ili mtoto wa kike asome. Kwa kipindi cha mwaka mmoja hapa jijini, imefanikiwa kufundisha ujasiriamali kwa wanachama, mfano kutengeneza taulo za kike, kutoa cherehani kwa wanachama. Imewezesha wanachama kuhudhuria mikutano mbalimbali. Pia mradi umetoa scholarship kwa mabinti waliokumbwa na ukatili. Pia imesaidia kuweka sanduku la sauti yangu katika shule. Mradi wa Champion unasaidia serikali kukuza na kutekeleza kwa vitendo sera zinazodumisha upatikanaji, usawa na elimu pamoja katika mazingira rafiki na salama.
Ni wewe ulioko hapa, wewe ni chachu ya wengine. Hata mkiwa champions wawili shuleni, bado una uwezo wa kuwafanya wale wote shuleni wakawa champion. Even if hawataingia kwenye programu hii, maana HakiElimu waliona wakiweka watu 20, idadi ile inawatosha wao kuwahudumia. Lakini nyie haiwekei wigo kwamba ishie kwenu. Mnatakiwa mpanue wigo, muwe chachu kwa wengine. Nyie ni viongozi tu wa kuwasaidia wale wengine. Kwa hiyo kile mnachokipata hapa, mnachokipata kama champion, kisambazeni. Hapo ndio namna ya kuongeza idadi.
Maadhimisho haya yanasaidia katika kusisitiza na kuelimisha watu juu ya haki za mtoto wa kike kama vile haki ya kusikilizwa, haki ya kupata elimu, haki ya kupata hedhi salama na kadhalika. Na pia maadhimisho ya siku hii ya mtoto wa kike duniani inasaidia katika kutokomeza zile mila na desturi zinazokandamiza haki za mtoto wa kike kama vile ndoa za utotoni, ukeketaji.